Kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, naam, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe sana. Praise God. Praise God. Daktari, niombee.
Baba, katika jina la Yesu, jina ambalo liko juu ya majina yote, hili ndio jina limefanya tumekusanyika katika hekalu hili. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, umesema neno litokao kwa kinywa chako halikurudii bure, linatekeleza makusudio wewe ulipanga. Jehova, mtumishi wako amesimama kugawa neno lako. Jehova, umesema kupitia kwa Paulo, neno hili litatukemea, neno hili litaturekebisha, neno hili litatufundisha ili tukamilike mbele zako. Katika jina la Yesu, neno hili lipate mahali ambapo pamekuwa mchanga mzuri, likazae matunda ndani ya mioyo zetu. Mungu wangu, kila mmoja ambaye anaenda kupokea neno hili likakuwa neno ambayo litabadilisha maisha yake. Uabudiwe, upewe sifa kwa kuwa umetenda, na ni kwa Yesu naomba na kuamini.
Amen, amen. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu na sitapungukiwa. Bwana ni mchungaji wangu na sitapungukiwa. Katika njia zangu zote sitapungukiwa, maana wewe ni mchungaji wangu. Na wana wa Israeli wakiwa katika jangwa, hebu niseme, Zaburi imeandikwa na watu wengi, hata Musa aliandika yake akawacha. Solomoni akaandika Zaburi, Daudi huyu akaandika Zaburi. Wasomi wanajua hiyo. Na mambo haya Daudi anaandika, anayaangalia kule nyuma wana wa Israeli walitoka, kwa sababu walipokuwa kule wana wa Israeli, Mungu ndiye aliyekuwa mchungaji wao. Walipita kwa mabonde, jinsi mwalimu amefundisha. Wamepita katika mabonde, mabonde makubwa, wakapita kapita kama bonde. Walikuwa wanapita katika bonde la mauti, lakini hawakuwa wanaona mtu mwingine, walikuwa wanaona Mungu. Mungu akajidhihirisha. Mungu akapita katika bonde, wakafika mahali bonde la mauti, nyoka zilikuwa na wauma wakifa, nyoka za moto, lakini Kristo alionekana. Kristo akaonekana kule. Ukisoma vizuri unasikia anasema Yohana vile Musa alipomwinua nyoka kule jangwani, Kristo hana budi kuinuliwa. Yule hakuwa nyoka, alikuwa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni Kristo. Waliyekuwa na mtazama kama anaumwa na nyoka, alikuwa anapona. Kwa hiyo Bwana ni mchungaji mwema. Haleluya, praise God. Katika bonde hilo la mauti, bonde la nyoka, nyoka za moto, wana wa Israeli hawakufa kwa sababu walimtazama Kristo, walitazama Kristo, walitazama nyoka ya shaba ikiwa imeangikwa. Hiyo ilikuwa ni ukombozi wa Kristo. Na ndio Kristo anasema yeye ni mchungaji mwema, alikuwa anawaonyesha atatoa uhai wao wake kwa ajili ya wao. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wa Israeli, Daudi anasema vizuri ya kwamba katika bonde hilo, hata akipita katika bonde la mauti, hataogopa, hatatii, hataogopa kifo. Anasema Bwana anampeleka mpaka mahali maji natulia. Wana wa Israeli walipofika Refidimu, mahali hakuna maji, mahali hakuna chemchem, Bwana aliwatolea maji.
Mpaka wakanywa maji, kuonyesha ya kwamba Bwana ni mchungaji mwema. Haleluya! Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wana wa Israeli wakiwa katika bonde la njaa, wako na bonde la njaa, hawana chakula, hawana jiko la kupikia, hawana chochote. Bwana akaleta chakula mana, wakala mana wakiwa katika bonde la njaa. Bwana ni mchungaji wao, wakala na kala, wakanywa na kusaza. Bwana ni mchungaji mwema. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nahubiri hovyo hovyo hivyo tu, lakini mchukue tu. Praise God. Haleluya. Kigwa sasa buda mandu nakuta muhuli mugase. Matega basakuru na malaika gasiza. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walimuona Bwana kama mchungaji mwema. Ndio Daudi anasema Bwana ni mchungaji mwema, hata kama mimi napita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo lake vinanifariji. Gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Mnajua kuna gongo, kuna fimbo. Katika Biblia yenye ya Kiingereza cha huko kwetu, imbimbo nurusara injiring'anya. Praise God. Hallelujah. Yes. Nikiwa katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana analeta fimbo yake, gongo lake vinanifariji, vinaniambia tulia. Nalo ni neno la Mungu, linaniambia tulia, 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 nami natulia. Analeta gongo inanituliza, analeta fimbo lake inanifariji, napata faraja. Hata kama iko shida napata faraja, napata nguvu. Hata kama ni magonjwa napata nguvu. Gongo la Bwana linanifariji, gongo la Bwana linanigusa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Gongo la Bwana linanitoa kwa umasikini. Gongo la Bwana linanitoa kwa ujinga. Watu wamesomesha watoto na gongo la Bwana wamekuwa madaktari kama hawa. Watu wamesomesha watoto na hii gongo, gongo la Bwana ni hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Yes. Ndio Daudi anasema vizuri, gongo la Bwana linanifariji, gongo la Bwana linanitia moyo, linaniambia endelea, inaniambia endelea. Gongo la Bwana. Mchungaji mwema anasema vizuri, inamwendesha mpaka pahali kuna utulivu wa maji. Watu ambaye mmechunga ng'ombe, unajua vizuri ng'ombe unapopeleka kwa maji, ng'ombe hazikunywi maji mahali maji inaenda kwa kasi, inaenda mpaka mahali maji inatulia, inakunywa maji mahali inatulia. Na Mungu wetu anatupeleka mahali maji inatulia, hata kama iko vita anatupeleka mahali inatulia. Kangemi, Mungu ameweka mahali mnatulia, mnakunywa mahali kwa utulivu, mnakunywa maji kwa utulivu. Haleluya! Daktari, Mungu amekuweka mahali ambapo unakunywa unatulia, hakuna mtu anakuja kukupiga vita. Mnakaa pahali pa utulivu, mnakunywa pahali pa utulivu, mnakunywa chakula cha utulivu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yes, mchungaji mwema. Yesu anasema mchungaji mwema anajitoa uhai kwa ajili ya kondoo, na akaonyesha wana wa Israeli wakiwa katika jangwa. Musa akaonyesha mfano huo. Musa akachukua Shaba, nyoka ya shaba akaiangika kwa mti, wakitazama. Yule aliyekuwa anaumwa na nyoka anatazama. Hata dakika hii, hata tukiwa hapa na watu ambao ni madaktari wa mwili, ajisikia ugonjwa, amtazame Kristo kwa msalaba, atapona. Hata kama yamesoma, hata kama yeye ni profesa, tazama Kristo kwa msalaba utapona. Hata kama umeelimika, hata kama wewe ni tajiri, tazama Kristo kwa msalaba, ameandikwa, yeye ndio mchungaji mwema. Mnajua gongo na fimbo, urusara. Bwana asifiwe sana. Urusara. Unajua urusara ni kadogo, eh? Ni kadogo. Hakapigi kwa machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakapigi kwa machungu. Praise God. Yes, mwalimu alisema hapa, mchungaji mwema anaongoza kondoo kwa upole akiwa nuru sara. Wachungaji akiwa nuru sara, hapana makombora. Bwana asifiwe sana. Hapana makombora, hachungi kwa makombora, hachungi kwa laana. Yeye hapana chunga kwa laana. Unajua laana inapotoka kwa mdomo yako ni kombora, lakini mchungaji mwema anachunga na gongo na fimbo, anawapa watu faraja, anawafariji mioyo iliyobondeka, anainua mioyo iliyo chini. Kazi ya mchungaji, mchungaji mwema anajitoa uhai kwa ajili ya kondoo. Hata wakati Daudi alipochaguliwa kuwa yeye akatiwa mafuta, anaenda kupigana na Goliathi, Daudi akiwa kijana mdogo, na kwa sababu ya kutiwa mafuta, nataka niwaambie, najua watu wengine huwa na quote kwa Daudi, wanasema ya kwamba Daudi alikuwa na wanawake wengi na alibarikiwa. Daudi alioa? Hapana, milwaza budamanu. Bwana asifiwe sana. Daudi, kitu kilifanya Daudi alitiwa mafuta, na Daudi alikuwa ni wa kunyenyekea. Akiambiwa amekosa ananyenyekea. Na hivi niko kubora magosa ondoli uje mkoti. Tukikwambia makosa mpia juu, kimwambia makosa saa hivi kotini. Yes, kotini. Na ndio mnaona mambo yote yamekaa kotini tu, kotini tu, kotini tu. Lakini Daudi alikuwa anaambiwa, anakuja anaambiwa dhambi zake, Daudi anavunjika chini. Anavunjika. Na kule kutiwa mafuta kunamfanya anapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata rehema. Daudi anapata rehema. Hiyo ndio rehema Daudi alipata. Na mjue Daudi alikuwa mtawala, si kuhani. Na mtawala anaweza kuoa wanawake 100, lakini si wewe pastor. Kama katikati yenu kuna mtu ambaye ana zaidi ya bibi moja, atoke hapo. Haleluya. Yes. Kwani nyinyi mnataka keki tu mpaka niweke mawe ndani? Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni mchungaji mwema? Si mchungaji mwema ambaye anajitoa uhai, ambaye anajitoa uhai kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema. Mchungaji mwema anajitoa uhai kwa ajili ya kondoo. Daudi huyu alisema alipopewa vifaa, anaenda kupigana na Goliath, anapewa vifaa. Daudi anajaribu vifaa, anasema hapana, hii haitanitosha. Hii vifaa haitanitosha. Mimi nitakwenda kwa jina la Bwana. Nitakwenda kupigana naye kwa jina la Bwana. Kwa sababu ya kutiwa mafuta, alimwangusha Goliathi. Alipoangusha Goliathi, Daudi shida ikamuanza, mabonde ikaanza, vita vikaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vikaanza, mabonde ikaanza.
Hata zile nyimbo Daudi walikuwa anamwimbia mpaka zinakasifu mfalme. Mfalme anakasirika, anaona ni vibaya, shida zikaanza. Mchungaji, unapoitwa na Bwana umefungua shida, umeanza shida, umeanza mapambano. Lakini nataka nikwambie, kaa na gongo la Bwana, kaa na fimbo ya Bwana inakufariji. Haleluya! Kaa na gongo la Bwana linakufariji, linakulinda. Daudi vita vikaanza, hata Daudi vita vikaanza, akawa katika bonde lile. Bonde Daudi alikuwa ndani, bonde la kupigwa, bonde la kuwindwa, alikuwa anawindwa kabisa. Daudi, mfalme anamwambia ampigie kinanda acheze, na mfalme naye anamuwinda. Mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Kuna wakati daktari huyu alikuwa na vita. Alikuwa na vita. Akashikwa siku nyingine, akapelekwa kotini. Mimi nilienda huyu. Mimi nilienda Mbale akiwa kotini Vihiga. Nikaenda huko Vihiga. Wakauliza yeye, kitu gani ulifanya? Nilihubiri Yesu. Wapi? Mahali Waislamu wako. Hakuwa anakataa mara mashtaka yake. Yo huyu, mimi I was there. I was there. I was there. Kwa sababu gani? Mchungaji, ukianza kuhubiri Kristo umetangaza vita. Mabonde yako. Huyu alizungumza mabonde saba. Mabonde yako. Daudi alipomuua Goliati, bonde zikaanza. Vita vikaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vikaanza. Na Mungu akachukua mtoto ya mfalme akawa rafiki. Alikuwa anamwambia maneno mpaka ikafika wakati Daudi wanachukua mbomba wanaweka pale, wanafunika ya kwamba ni Daudi. Kumbe mfalme anakuja anakuta ni mgomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuta si Daudi. Ni kwa sababu ana mchungaji mwema. Mchungaji mwema atakuficha, atapeana mgomba na wewe utapona. Haleluya! Oh, haleluya! Haleluya! Sema shetani za laya. Shetani za laya. Shetani muongo. Haleluya! Haleluya! Pigia Bwana mikono. Haleluya! Yes! Yes! Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mchungaji mwema. Mchungaji mwema. Hata kwa Waisraeli na kwa Wayahudi wachungaji mnajua vizuri, wana theolojia mnajua vizuri, pahali kulikuwa na uchungaji ndio Mungu alikuwa anashuka. Hata wachungaji wakati wa Kristo kuzaliwa, wachungaji kwanza walijua. Nataka nimwambie wachungaji na wachungaji kule kwa Wayahudi ama kwa Israeli walikuwa wamedharauliwa sana, maana ni watu walikuwa wanatoka kwenda kwa malisho na wanakaa siku mingi bila kurudi nyumbani, wanakaa huko bila kurudi nyumbani. Hata walikuwa wanapelekewa chakula. Hata Daudi huyu alikuwa anachunga kondoo na anapelekewa chakula. Hata wakati walipokuwa anatafuta wa kuwekwa mafuta, alikuwa ameenda kuchunga. Na kule kuchunga, wakati watoto wote wa Yese walipokuja, akabaki Daudi. Akasema nina kamoja tu kakuchunga kondoo. Na nataka niwaambie, kondoo wana harufu mbaya sana. Mtu ambaye anachunga kondoo ananuka kondoo. Praise God. Mtu anachunga kondoo ananuka kondoo. Mpaka hata Yesu akasema nimebaki na kamoja kadogo tu kale kakuchunga kondoo, akaambiwa lete. Na ndio wakati alipokuja wale wengine wakubwa wenye vyeo wenye kimo, mafuta haikutiririka. Lakini alipokuja Daudi, Daudi alipokuja mafuta ilitiririka. Ilipotiririka wakasema ndio huyo. Mafuta ilipotiririka, Daudi akafungua vita. Mabonde kaanza, mabonde ya Goliati, mabonde kaanza, mabonde ya mfalme.
Mabonde kaanza. Praise God. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambaye mwalimu alisema ya kwamba mpaka wakati, unajua adui wa Israeli, adui wa Wayahudi alikuwa ni Mfilisti. Alikuwa ni Mfilisti. Mpaka wakati walipoangusha Goliati, unajua Wafilisti walisema namna gani? Huyu Mungu wa Israeli ni Mungu wa milima. Kabla mjaenda mjipange. Haleluya. Ni Mungu wa milima. Wachungaji, Mungu wetu ni wa milima. Haleluya. Mungu wetu hakai katika bonde. Mungu wetu ni wa milima. Hakai kwa mabonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakai kwa mabonde, anakaa kwa milima. Mungu wetu ni wa milima. Mungu wa Israeli ni wa milima. Na ndio unasikia kule Yerusalemu, Yerusalemu unaitwa ni mji wa amani na umezingirwa na milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Umezingirwa na milima, na kuna mlima mdogo ambao uko pale unaitwa Zayoni, na Waisraeli wanaita Wazayonists. Kwa sababu gani? Ni wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Yes. Mungu wetu ni Mungu wa milima. Mungu wetu ni Mungu wa milima, Mungu wa milima. Wale walikuwa wanapiga vita ya chini na Mungu anapiga vita vya juu. Wanapambana chini, anapambana vita vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Daudi akiwa ndani, huko ndani ya bonde, Mungu anamtoa katika bonde mpaka analeta adui yake kwa bonde, analeta adui wake kwa bonde hapo, anakuja analala kwa bonde hapo. Wasikari wa Daudi wanapofika pale, wanaangalia, wanaangalia, wanakuta Sauli, tuchinje. Daudi anawaambia msiguze mpakwa mafuta wa Mungu. Bwana Yesu sana. Haleluya. Nataka niwaambie washiriki, hawa ni wapakwa mafuta wa Mungu. Hata kama yeye yuko na nini, Mungu atamwadhibu, si nyinyi. Praise God. Mungu atamwadhibu, si nyinyi. Mpaka Daudi, askari wakakata kanzo ya Sauli, wakamwambia angalia kanzo yako, bali we huko. Angalia kanzo yako imekatwa, angalia kanzo yako nenge kumaliza. Nataka nikwambie Bwana ni mchungaji mwema, atalete maadui wako, anatengeneza chakula mbele ya maadui wako, unakula na maadui wako, hawatakuzuru. Hata Paulo akasema tutashika kitu cha kuficha hakitatuzuru, tutashika hata nyoka haitatuzuru. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa naona huko nyumbani nikihubiri kwa matanga, unaenda wanampatia chakula. Saa ile wanaomba, mtu anachukua sahani yake anabadilisha, yaani atauawa. Anabadilisha sahani yake, atauawa. Mimi niliwaambia kama ni kuuawa, Adenya ndiye angekufa kama bado kijana, sababu nilikuwa nahubiri injili kali kali kali. Bwana asifiwe sana. Na mimi sikuwa naogopa nitakufa, sikuwa naogopa nitakufa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu nina mchungaji mwema. Bwana asifiwe sana, nina mchungaji mwema. Mimi nilikuwa naona wachungaji huko nyumbani zamani, akienda kuchunga anaenda na gunia, mvua ikija anajifunika gunia. Anasimama kwa mti na gunia, anasimama kwa mti na gunia, analinda ng'ombe, anachunga ng'ombe zile nyasi. Na unaona Kristo alitoka mbinguni akavuliwa mavazi, akaangikwa pale msalabani bila mavazi, ili wewe upate mavazi. Yesu alizikwa kwa kaburi sio yake, kwa sababu alikosa kaburi, ili upate utajiri. Yesu huyu aliweza kusulubiwa, hata kuna wakati alikosa mahali pa kuweka kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ndege zina vioto, lakini mwana wa Adamu mahali pa kuweka kichwa hana. Yesu alikosa mahali pa kuweka kichwa ili wewe ujenge nyumba, na ndio hiyo nyumba unayejenga ni Kristo aliyekutengenezea, maana yeye ni mchungaji mwema.
Maana yeye ni mchungaji mwema, maana aliandikwa ukombolewe, maana aliandikwa usomeshe watoto, maana aliandikwa upate utajiri, maana aliandikwa uhubiri. Na hubiri Injili kwa sababu Kristo aliandikwa, na hubiri kwa sababu Kristo aliandikwa. Yesu ndiye mchungaji mwema, Yesu ndiye mchungaji mkuu, Yesu ndiye mchungaji wa amani. Haleluya! Mpaka akajiita yeye ni mfalme wa amani, yeye ni mwenye nguvu. Cha kutuma. Ngoja pana kuimba kuli mwimiri mukuzu mwimbiri Yesu be moyo. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mwinjilisti, mwimbiri Yesu be moyo, mwimbie Yesu ambaye yu hai. Nyinyi mnazoea hii wimbo ni mzuri sana na mnaimbanga wakati wa matanga. Sasa unaimba kama huko kwa ajili ya kuzika mtu. Hapana. Cha kutuma ini sina. Sikiza. Naam. Nijapopita, narudia hiyo, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Hata ukipita kwa bonde la uvuli wa mauti, una Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna mjinga mwingine anaingia kwa mahindi ya mtu, alafu anaangalia nyuma, anaangalia kando, anaanza kuchukua mahindi ya mtu, angalie juu. Hata ile dhambi unayefanya anakuona, mchungaji anakuona, hapo na wewe tu anakuona. Hata ukitoka huko unajipanguza mdomo, anakuona, kwa sababu anasema, Daudi anasema upamoja nami. Bwana asifiwe sana. Upamoja nami. Wengine wenyu mnaingia kwa manyumba ya kukodi huko huko mjini, nasema mimi natoka Kangemi, Adenya hapana, iko hapa. Usiangalie Adenya, kuna mchungaji.